Ile mida ya saa saba, saa saba jua lilipiga, jua likaona kama linaliwakia hapa kabisa. Nikasema sasa nakwenda kunywa maji. Nikapiga hatua ya kwanza, ya pili, nikasikia azana. Nikasema basi.
Kaonge chalonge kunywa maji.
Nilikaza roho, nikaingia kwenye maandiko. Nikatulia, nikakaza moyo, nikasema nafunga. Lete futari hapa hapa bwana. Mambo ya ndani nini? Weka nje hapa hapa ndio kuna sawabu. Unajua wewe nani? Wewe nani mke wa mama Njelekela? Hebu njoo mara moja.
Haya.
Hizo habari za kunishawishi mimi kufutulia kwenye ndani mimi sitaki. Nataka niwe nafutulia hapa ili hata mtu akipita hapa barabarani. Umeona bwana? Ndio Uislamu. Mtu akipita barabarani unamkaribisha futari. Huwezi kujua mtu anakwenda mbali pengine au pengine hana hela ya futari, unamkaribisha futari hapa hapa nje. Weka hapa nichukue thawabu zangu bibi.
Wewe mangu wewe hata uelewekaji. Wewe kila siku mara mara ndani mara nje, mimi hata sikuelewi.
Kwa hiyo hutaki nipate thawabu, si ndio maana yake? Ina maana unatakia mimi nisipate thawabu. Unataka nisipate thawabu?
Samee basi.
Lengo lako ni nini? Nisiingie kwenye pepo?
Samee mume wangu.
Lengo ni nini? Niende motoni? Weka futari hapa wewe. Hizi ndio thawabu zinaziko nje nje tu. Piga kidogo riziki. Riziki, riziki, riziki. Lete vitu, lete vitu. Hapo kidogo. Kitu. Na nikalie suko hapa.
Kalia hapa hapa.
Acha nikalie.
Mbona unahangaika? Mpaka suruali imevulika.
Bwana wewe. Swaumu. Basi nafikiri ni mimi, ni swaumu mama yangu. Weka vitu. Mambo ya futuru bana. Weka vitu, weka vitu, weka vitu.
Ah, taratibu mume wangu jamani.
Taratibu.
Uko unanikungutia maji.
Na wewe sasa usitake kusababisha swaumu yangu ikaenda vibaya sasa hivi.
Samee basi ya kula.
Ni wewe bana. Unajua wakati wa kufuturu lazima unafuturu kwa mbwembwe kidogo.
Ah, Ustazi nani? Upo?
Habari ipo bana. Karibu kidogo.
Shemeji hapa. Muda mfupi.
Dini inasema bana ukaribie.
Ah, una shida.
Tukaribie. Sio tunakuwa unawishe bana.
Karibu shehe.
Kwa
Huu ndo Uislamu. Unasikia mke wangu? Unapofuturia nje unaona kama ndugu yangu sasa huyu.
nawa kidogo.
Unasikia bana? Ndugu yangu huyu. Huu ndo Uislamu. Unakuja karibu tunakula wote pamoja.
Kweli kweli. Unajua bwana masuala ya futuru haya.
Masuala ya futuru.
Ya. Yaani.
Yaani ina lillahi wa ina lillahi.
Mungu.
Kuingia peponi inahitaji moyo kwa kweli.
Unaona nini? Unaona nini kuzongea hivyo?
Naona swawabu, uwe na swawabu za kuingia peponi kama ule uko hapa kwa nje. Yaani ni kama nimejitolea tu, nimefuturisha.
Unajua vitu hamna, ndio sababu unazipata hivyo hivyo mtambuli.
Nipe maji nawe. Kama peponi ndo swawabu zenyewe hivyo. Hata mmoja akanyage. Na kuhakikishia swawabu zimekuwa ngumu. Mama nani nikoroge na uji kidogo.
Kwa kweli asanteni sana.
Asante kushukuru. Ile sukari sipo. Koroga tu uji niwekee na kapilipili kidogo, kapilipili nini sasa?
Haya mume wangu.
Mimi ngoja niende.
Sawa.
Nimegutaguta kidogo hapa. Na mimi naelekea nyumbani.
Karibu tena.
Wakora.
Haya ka. Lakini kwa sababu
Japo shemeji kwa heri.
hata moja sijapata.
Haya.
Mama Njelekela, mwanzo na mwisho mimi kufuturia nje. Mwanzo na mwisho kufuturia nje. Usije ukaniweka mimi kafuturia nje hapa.
Sasa mume wangu, wewe unataka kufutilia nje.
Wewe cheka ufikiri mazuri. Nimepiga tonge mbili ndogo ndogo. Jamaa kapiga bombardier kama ngapi tu yani tayari. Alafu cheki hapo. Utafikia ulikuwa nakula sijui ni sherehe fulani. Yaani
Mambo ya Mungu mume wangu.
mambo ya
Angekuja watatu, huyu kaja mmoja, unaanza kulalamika. Eh? Unajua kama kwa Mwenyezi Mungu unapata sahabu.
wewe fanyeje? Sababu ya namna hii haiwezi kutoka. Kwanza ni laana hii. Hii sio sababu, laana hii.
Unajua hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi.
Hii laana hii. Bora tu yani mimi nakwambia hivi, swawabu kuanzia leo sitaki. Swawabu nitazitafuta kwa unikufunga. Futari tayari weka ndani mama. Na komeo juu.
Haya mume wangu, mimi siongee, mdomo wangu na ufunga kabisa, hautonisikia naongea.
Bora uende kabisa. Nikorogee uji tu. Wewe unafikiri kilo ya mchele shilingi ngapi wewe?
Haya mume wangu.
Angefanya hivi kama ni futari ya mihogo, futari ya nini? Sio wali. Wewe wali unaujua wewe, wali unaufahamu wewe. Sikukuu zote unapikwa wali. Wewe unaufahamu wali wewe. Sasa hapa sijui nimefuturu, sijui sijafuturu. Yaani hapa eleweki eleweki. Mwanaharamu kabisa yule. Hana adabu. Ah, mambo ndio unaambiwa changamka. Haya ndio mambo yanasababisha tunaoa wawili.
Swaiba. Habari baba.
Bwana na wewe, chakula hakuna sasa hivi unapikwa uji. Sasa hivi unapikwa uji, swaiba swaiba.
Chakula hakuna.
Wewe ulishindwa kuja hata mchana tusalimiane, unakuja sasa hivi. Hamna chakula. Ni uji tu, kama utakunywa uji sawa, na uji wenyewe nakupimia mwenyewe. Mambo ya kuleta nini?
Wangu nakuletea.
Mimi sikuja kwa ajili ya chakula.
Bwana eh.
Eh?
Usitaki kunichanganya, umesikia bana?
Simu yako hiyo, mkopo wako
Ah, kumbe bwana, kumbe umetiki bwana.
na hiyo ni wewe peke yako. Yaani tuliobaki wote hatukufaulu.
Ah.
Ama ngoja nije kukupa taarifa hii.
Aisee, nashukuru sana ndugu.
Wewe wangu kasoro ya Mungu.
Bwana, unajua umekuja nikawa sema chakula kimeisha. Kuna bwana mmoja bana kapita hapa. Unaona bana? Mimi hata asante.
Mume wangu hapa uje.
Unaona uji huu?
Sawa.
Hapa alikuwa kuna wali ndugu yangu.
Shem, karibu vipi?
Asante.
Nenda tu ndani mama.
Asante.
Nenda ndani mama, nenda ndani.
Asante, mambo vipi?
Kaja mtu hapa. Unaona bana?
Ehe.
Hata hatufahamiani sana. Mimi nalia hapa ili mtu akipita kufuturu, afuturu na mimi nipate kwa sababu kidogo. Sasa kapita hapa ndugu yangu nikamkaribisha kidogo. Yeye bana. Nitonge. Ni tripu.
Lakini si unajua neno la suhabu, unajua kuingia kupata ufalume wa Mungu inahitaji imani. Hii yote hiyo ya kwako limeandikiwa. Mlo wake huo ni tabia ya kwake ambayo amekuja nayo. Lakini wewe bado sawabu unayo. Sababu wewe ulichokwala hiko ni cha kwako.
Bwana we, kama kwa sababu niliyoiona leo eti ni sababu hii. Hamna. Hiyo sio sababu hii. Yaani huyu anakuja kunisababisha mimi nizidi kutokomea kwenye madhambi. Wewe na wewe unaona sawa imetendeka sawa?
Ni sawa tu kwa sababu
Haya basi nenda basi.
niondoke.
Umeshaonyesha mkopo?
Sawa, nipe simu yangu sasa.
Nenda. Yeah. Haya baba, nenda baba eh.
Alafu ndo nataka uwe imamu wa msikiti wewe. Kwa hayo.
Sasa kinachokuleta wakati wa kufuturu kunionyesha message za mkopo ni nini? Yaani nyinyi mkisha sawa nakwambia na ukweli, mkishaona muda wa kufuturu basi ndio safari nyingi.
Basi bwana, yamekwisha.
Hasa message imenisaidia nini? Hata wenyewe usingenitumia message tu. Kwani mimi sina simu? Mimi nakufuturu eti unakuja kunionyesha message ya mkopo. Jameni. Ushindwa kuhangaika we mwenyewe na Mungu wako huko, unavizia vizia wakati wa kufuturu. Macho amemtoka utafikiri visikizo vya koti. Anaangalia tu jikoni, anaangalia tu jikoni. Haki ya Mungu. Sura imekukakamaa. Utafikiri ndio ukata roho ba.